Gangana Info Channel. Subscribe now.
Jitambulishe hapo, tuambie Simba wana kwenda kucheza zile mechi za makundi, wanaanza na Waarabu kutoka Algeria. Kama mtu wa mpira unazungumzaje mechi hiyo?
Kwa jina naitwa Aidali Emba. Mimi napenda kutoa maoni yangu tu kama mdau wa mpira wa miguu nchini Tanzania, kuzungumzia hususan ya mechi ya Simba na Waarabu, kwamba cha msingi ni Simba kujipanga tu, swala la maana tuweke uzalendo, tusiweke katika mazingira ya upenzi kusema labda mimi Yanga sasa niibeze Simba. Simba ni timu ambaye ya Tanzania, lakini sasa tuweke uzalendo kwanza. Cha msingi ni Simba waboreshe safu zao za ushambuliaji, aidha waboreshe safu zao za mabeki. Hicho ndio cha msingi zaidi, ndugu mtangazaji. Kuna labda la ziada unaweza ukanioji, mimi niko tayari
Lakini niliona kwenye mechi na Nkana kama kulikuwa na kundi la mashabiki wengi wa Yanga wakishangilia, labda kwenye mechi ijayo unawaambia nini?
Kwenye mechi ya Nkana na Simba ni kweli unazi kidogo upo, lakini hususan kwamba mimi mshabiki kama wa Yanga kidogo tuweke uzalendo, tuwahurumie hawa ndugu zetu, at least kidogo basi tuwaombeeni jamani, walau kwa sababu wanakoelekea tusiweke sana uyanga mwingi, kwa sababu hapa tuweke uzalendo. Hapa hawa wanaenda kutetea kombe la Afrika. Sasa hususan wakiperform katika mashindano haya ya Afrika, wanaipeperusha nchi yetu sisi ya Tanzania vizuri. Mimi ndo hiyo maoni yangu, ndugu mtangazaji. Kama kuna lingine la ziada, ndugu mtangazaji, tunaweza tukaendelea.
Na pengine hasa kwa mashabiki wa Simba wafanye nini? Manake kwenye mechi ya Nkana walijaa vizuri sana uwanjani. Mechi hii labda unawaambia wafanye nini cha ziada?
Motisha ya washabiki wa Simba kwenye mechi hii ya Simba na wanakutana na hawa wanani hawa wa
So wa nini wa Algeria.
Algeria, mimi naomba uzalendo uendelee. Uzalendo uendelee kwa sababu motisha iendelee vile vile, yani wazidi kujaa kuipa support Simba ili mradi kufanya vizuri zaidi. Hicho ndio cha msingi zaidi. Hata kama wewe wa Yanga, at least mimi najua wa Yanga huwezi ukavaa jezi ya Simba, basi at least hata ile kidogo Kagere ikiingia katikati pale kidogo, at least na wewe unakuwa unashangilia, sio unaanza kuzomea, inakuwa sio vizuri. Mimi naomba jamani, mimi mwenyewe Yanga pure aliyesa, lakini jamaa kidogo hawa ndugu zetu jamani, tuwahurumieni kwa sababu wanaenda kwenye kipigo, lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Tuwaombeni hata viubane tuatilie kidogo.
Asante.
Haya.
Mimi nashukuru katika watu wanapenda michezo, damu yangu ipo kwenye michezo. Mimi naitwa Moshi Jongo, mwana sports, mpenda mpira Tanzania. Mimi nasema kwamba kwa na hili nitaungana na Simba. Nitaungana na Simba, sitouangalia uyanga wangu. Mimi naungana na rais wangu Tanzania kwanza, mengine baadaye. Lakini tu kwenye nilivyoiangalia Simba katika mechi zake zote zilizocheza, Simba imecheza na Nkana. Simba wazuri mbele, Simba wazuri katikati, lakini Simba nyuma hamna kitu. Ili sisi kama wao wenyewe wataona hilo, itakuwa wamefanya vizuri kwenda kuendeleza mpira wa nchi hii. Kama hawataki kusikia hili, hili litawakosti, tawakosti, tawakosti Simba. Simba nyuma pale si wazuri. Sasa sitaki kuwajua si wazuri nyuma, wakili wenyewe, washabiki na wapenzi wenyewe wanalijua hilo tatizo liko wapi. Simba wa nyuma sio wazuri, lakini Simba kuanzia pale mbele, hata sisi Yanga wenyewe tunacheza nao Simba tunajua pale mbele Simba wakoje, kati Simba wakoje, lakini Simba wanaruzi sana upande wa beki.
Wafanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba inaweza kuwa timu na ukuta mbovu, lakini kama ulivyosema forward yake nzuri ikapata ushindi. Wafanye nini kuhakikisha kwamba, najua sasa hivi usajili umeshapita.
Usajili kweli unazungumza, dirisha dogo limepita, lakini mimi namkubali kocha wa Simba kwamba kama atasikiliza maoni ya wapenzi na mashabiki wa mpira, ina maana uwezi mimi nikawa nafunga magoli alafu huku nyuma watu wanaachia magoli. Jambo mtangazaji, wewe mwenyewe mtu wa mpira na unauchambua mpira kwamba hii kitu inakuwa kigumu. Ndio maana hata kocha wa Simba kama utashuhudia goli alilofunga Chama, Watu wote tulijua yule kocha kwanza yuko serious, ajui kushangilia mpira, tulimweka kwenye fungu ambalo hatulijui. Lakini angalia ule mpira na Nkana, alishangilia mpaka shati likavuka, mpaka watu hata tumbo tukaliona. Nini tulichokiona sisi ambao tulocheza mpira, tuangalie ule mpira kwamba alijua moja kwa moja sio Simba, yule mchezaji amemvusha. Yule mchezaji automatically mwenyewe amefanya vitu ambavyo kama umecheza mpira lile ni goli lake mwenyewe. Huwezi, hamna kocha ambaye anamfundisha mchezaji kupiga danadana. Sawa bana, ni mwenyewe control zako mwenyewe. Kwa hiyo watazamaji wote wawe Simba wawe Yanga, timu yoyote, goli alofunga Chama ni goli automatically la mwenyewe, uwezo wake yeye mwenyewe. Ndio maana tulishangilia sisi Yanga, tulishangilia mpaka kocha kama utamuona alishangilia sana. Kama una upeo wa mpira aliliona lile goli alofunga ni goli alilijitolea mwenyewe kwa uwezo wake na amelipeleka nchi mbele. Na sisi wengine hatutaki kuangalia itikadi zetu, tunapenda kuangalia mpira unaochezwa kama vile. Lakini nawahusia sana Simba waangalie beki zao. Sisi tunataka Simba itapopita pale, ina maana tunaitangaza nchi na tunapata nafasi nyingi zaidi za mpira kama Yanga, iwe sijui Mtibwa, tutapata nafasi nyingine nyingi mbili za kucheza mpira mbele. Kwa hiyo sisi tunatangaza hilo, wapenzi wa Yanga tuwasupport wote wa Simba.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Tuambie, Simba inaanza na Waarabu kutoka Algeria, labda mechi hiyo unazungumziaje?
Kwanza naitwa Maulidi Juma Kambangwa, ni mwanachama na mkereketwa mpenzi wa Simba Sports Club. Kwanza wale yote mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata kule Unguja, Zanzibar. Na vile vile kutufuatia na mchezo unaokuja, Mungu ndio kila kitu, ila mimi naiombea la heri timu yangu iweze kupata ushindi.
Watu wanasema kwamba Simba imepangwa na Waarabu na ndio mwisho wake. Nyinyi mashabiki mnasemaje?
Hata Waarabu wenyewe wanajua kama wakishasikia Simba imeshaingia wao wanajiandaa vya kutosha. Ushasikia huko mbwembwe zao huko wanasajili huko. Mara tunasajiliwa, mara tunasajiliwa, wamesikia Simba imeingia. Lakini ikishaingia Simba zingine, timu zingine kwa hapa Tanzania kama Yanga na zingine waga wanachukulia kawaida tu, kwa sababu Yanga huwa haifiki katika makundi. Wanaishia hapo hapo, wanatoka nje. Ila Simba mara nyingi ndio inawasumbua Waarabu. Kwa hiyo Simba mimi mechi hii na uhakika tunaweza tukapata ushindi yani kwa hapa nyumbani.
Na ni timu gani pengine katika hizo hasa kuna Vita, kuna So pamoja na Al Ahly, timu gani ambayo mnaihofia zaidi?
Mimi bwana naihofia Vita. Sababu wao wana uwanja mkubwa na wana ambush kama unavyoona wanavyofanya Simba vile tulivyowafanyia wale nani Nkana wale. Sasa na wao wapo kama vile wanajaa uwanjani, wana kelele na vile vile wanaweza. Kwa hiyo wale nawahofia, lakini kwa Waarabu bwana, kwetu sisi uwaga hawapindui yani. Kwa kwanza sisi hawatufungwi na Waarabu kwa hapa. Labda watufungie kwao kule.
Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia tuje uwanjani kwa wingi na tuwe na utulivu. Tunapofungwa goli moja tusiamaki, tunaweza tukafanya kama walivyofanya kwa Nkana, tunasawazisha na tukaendelea kushinda vile vile. Kwa hiyo utulivu muhimu na tujae kwa wingi sana uwanjani siku hiyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.